Vodacom, kazi ni kwako.
Kama ambavyo mmesikia jana tarehe 30 Novemba, mahakama jijini London iliitoza Standard Bank dola milioni 32.2, na kati ya hizo dola milioni 16.8 ni faini ambayo wanalipa ofisi inaitwa Serious Fraud Office, na dola milioni 8.8 ni neno ambalo Kiswahili si tutahitaji. Kiingereza wanaita disgorgement of profits. Yaani ulipata faida ambayo hukustahili unaitapika. Kwa hiyo benki hiyo ilipata faida isiyostahili ya dola milioni 8.4 na wameambiwa wairejeshe, waitapike. Alafu dola milioni 7 kwetu sisi Tanzania tunalipwa fedha hizo. Na fedha hizo ni dola milioni 6 ambazo tulitozwa isivyostahili na dola milioni 1 ni faida ya hizo dola milioni 6 ambazo tulitozwa isivyostahili. Na fedha tunazorejeshewa zilikuwa zimelipwa isivyostahili kwa kampuni ya Kitanzania inayoitwa Egma. Na kesi inayohusika ilifunguliwa na Serious Fraud Office dhidi ya Standard Bank. Sasa mwaka 2012 na 13 serikali ya Tanzania iliamua kukopa kama ambavyo mara nyingi tunakopa na serikali zote zinakopa. Tulihitaji dola milioni 600 kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo katika mwaka huo wa fedha. Na kama nilivyosema, huu ni utaratibu wa kawaida ambapo serikali inaingia mkataba na benki moja, na hiyo benki moja inaitwa lead manager, inatafuta benki nyingine ambazo wanakusanya hela mpaka kiasi tunachohitaji kipatikane. Kwa hivi ndivyo ilivyofanyika, na benki ambayo ilipewa kazi hiyo ilikuwa ni benki ya Standard Bank kupitia kampuni tanzu hapa Tanzania, Stanbic Tanzania Limited. Na kama nilivyosema, tulihitaji dola milioni 600 na wakati huo zilikuwa sawa na shilingi milioni bilioni 947 milioni 673 laki mbili na 40,000. Kwa hiyo fedha hizo tulizipata. Hizo dola milioni 600 tulizipata. Lakini yule anayekuwa lead manager anakuwa na ada yake anayekukusanyia hizo hela. Kwa hiyo walituambia kwamba ada yao, yani hapa Dar es Salaam walituambia ada yao ni asilimia 2.4 ya fedha hizo. Mkopo huo ulikuwa na masharti kwamba tulikuwa na miaka miwili na nusu bila kulipa, ambayo tunalipa riba tu, alafu baada ya hapo kwa miaka 7 tunalipa deni hilo. Kwa hiyo tunatarajiwa kulimaliza mwaka 2019. Fedha ambazo tulihitaji sisi ni dola milioni 600. Fees, ada za lead manager au Standard Bank ilikuwa asilimia 2.4 walichotuambia hapa Dar es Salaam, na kwamba tuna miaka miwili na nusu ambayo hatulipi mkopo wenyewe, tunalipa riba tu. Baada ya pale tuna miaka 7 ya kulipa. Kwa hiyo deni hili tunatakiwa kumaliza kulipa mwaka 2019. Na kama nilivyosema, fedha hizo tulizipata mwaka 2013 nusu ya kwanza. Lakini kipindi hicho hicho kukawa na matatizo Stanbic hapa, wakati huo ikiongozwa na Bwana Bashir Awale. Kulikuwa na matatizo, na kwa kutumia mamlaka yake chini ya kifungu 47 cha sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006 na kifungu 31 cha sheria ya Benki na Taasisi za Fedha ya mwaka 2006, Benki Kuu ilifanya ukaguzi wa kulenga, wenyewe wanaita targeted examination, wa benki hiyo. Kama nilivyosema, ni kipindi hicho hicho ambacho tulikuwa tunapata mkopo huo. Wakaguzi wa Benki Kuu pamoja na mambo mengine walibaini malipo yasiyokuwa ya kawaida kuhusiana na kampuni ya Kitanzania inayoitwa Egma. Malipo hayo yalikuwa kinyume na taratibu za kibenki na baadhi ya watumishi wa Stanbic walishindwa kuvumilia hali hiyo.
Kwa hiyo tetesi tulizipata. Wakaguzi wa Benki Kuu walifuatilia malalamiko hayo na kujiridhisha kuwa uongozi wa Stanbic Tanzania ulifanya mambo ambayo ni kinyume na taratibu zinazokubalika kibenki. Fedha kiasi cha dola milioni 6 kiliingizwa kwenye akaunti ya EGMA na siku chache baadaye zilitolewa zote kwa fedha taslimu, na wala benki haikukusanya kodi ya zuio, yani withholding tax, ambayo kwa mujibu wa sheria ya mapato ya kodi ya mwaka 2004 ilipaswa kutozwa kutokana na mapato ambayo Standard Bank iliyapata kwa ushauri waliotupa kwenye kutafuta mkopo huo. Na kama ulivyo utaratibu, Benki Kuu ilitoa taarifa ya ukaguzi huo kwa mwenyekiti wa bodi. Kama ulivyo utaratibu, Benki Kuu ilitoa taarifa, yani inapofanya ukaguzi, inapogundua mambo ambayo hayakukaa vizuri, Benki Kuu inatoa taarifa kwa mwenyekiti wa bodi ya benki inayohusika. Kwa hiyo Benki Kuu ilitoa taarifa kwa mwenyekiti wa bodi ya Stanbic Tanzania Limited na kuitaka bodi hiyo kuchukua hatua za kurekebisha kasoro ndani ya benki pamoja na kutoa taarifa kwa Financial Intelligence Unit kuhusiana na miamala yenye mashaka kwenye akaunti ya EGMA na kwa mujibu wa sheria ya Anti-Money Laundering Act ya 2006. Taarifa tulizopewa ni kuwa bodi ilikutana na kuchukua hatua zinazostahili ikiwemo kutoa taarifa kwa Financial Intelligence Unit kuhusiana na miamala yote kwenye akaunti ya EGMA na kwa Wizara ya Fedha kuhusiana na mambo ya withholding tax. Vile vile tumesikia kuwa bodi ya Standard Bank iliona kuwa makosa yaliyobainishwa na wakaguzi wa Benki Kuu ya Tanzania yalistahili kutolewa taarifa kwa Serious Fraud Office nchini Uingereza, ambao nao walianzisha uchunguzi ambao hatima yake ulipelekea kesi iliyoamuliwa jana kufunguliwa. Na hapa naomba ieleweke, kuna Standard Bank yenyewe ya Uingereza, alafu kuna Stanbic hapa Tanzania. Sasa hiyo ni muhimu muone hiyo tofauti, kwa sababu taarifa tulizopata ni kwamba Standard Bank yenyewe kule Uingereza ilikuwa imeweka ada ya kututafutia mkopo huo kwenye asilimia 1.4 tu. Hapa kwenye Stanbic ya hapa ikaongezwa asilimia 1 juu yake, tukatozwa asilimia 2.4. Sasa hiyo iligundulika baada ya taarifa ya uchunguzi wa Benki Kuu ilivyofika huko makao makuu, ndio wakasema mbona haya mahesabu hayafanani? Haya mahesabu ni sawa na asilimia 2.4 ya mkopo, wakati sisi tuliwatoza Watanzania asilimia 1.4 tu. Kwa hiyo asilimia 1 imeongezwa hapa Dar es Salaam, ambayo ndio hiyo ya dola milioni 6. Na maelezo tuliopewa ni kwamba ilibidi kuwe na local agent, na huyo local agent ndio EGMA, ndio EGMA huyo akalipwa hiyo asilimia 1. Lakini wao Standard Bank wenyewe walisema hawakuhitaji local agent, na wala sisi kama serikali hatukusema tunahitaji local agent. Ni kwamba ni utaratibu ulifanywa tu ndani ya Stanbic Tanzania. Sasa Serious Fraud Office London wakaanza uchunguzi, kwa sababu benki hii ina wajibu wa kutoa taarifa inapoona mambo kama haya, inatoa taarifa Serious Fraud Office ya London, na wao wakaanzisha uchunguzi. Sasa nimesema kwamba tumeshirikiana sana kati ya Waingereza kwa maana ya Serious Fraud Office na watu wetu. Na mfano ni kwamba tarehe 29 Septemba mwaka huu, mkuu wa idara ya rushwa kule Serious Fraud Office aliiandikia Benki Kuu akiomba ushirikiano wa Benki Kuu kwenye uchunguzi na uendeshaji wa kesi dhidi ya Standard Bank PLC, ambayo sasa jina lake limebadilika kidogo, imenunuliwa na watu wengine, kwa jina limebadilika. Na tarehe 29 Oktoba mwaka huu, Benki Kuu iliandikia Serious Fraud Office na kutoa taarifa kuhusu ukaguzi ule ambao waliufanya hapa na mambo ambayo walikuwa wameyagundua. Ambao kama nilivyosema ukaguzi huu ulifanyika kati ya tarehe 15 na 19 Julai mwaka 2013. Ushahidi huo kutoka Benki Kuu ulikuwa ni sehemu ya ushahidi ambayo Serious Fraud Office iliutumia kushinda kesi hiyo jana. Na katika kipindi chote ambacho Serious Fraud Office ilikuwa inafanya uchunguzi, ilishirikiana na taasisi zetu ikiwemo TAKUKURU, Benki Kuu, Financial Intelligence Unit na wengine. Na mafanikio haya ndiyo yalipelekea uamuzi wa mahakama kuwa Tanzania irejeshewe dola milioni 6 iliyolipa ambavyo haikustahili na dola milioni 1 nyingine ya interest ya riba kwa hela zetu. Kwa hiyo tutarejeshewa dola milioni 7 ambayo kwa exchange rate ya sasa ni karibu bilioni 15. Na mafanikio haya ya kutuwezesha kurejeshewa fedha hizi kwa kweli inatokana na dhamira ya kweli ya serikali ya Uingereza na serikali ya Tanzania kupambana na rushwa. Kwa hiyo natumia nafasi hii kwa kweli kuishukuru serikali ya Uingereza pamoja na SFO. Kama unavyojua, hii ni mara ya pili tunarudishiwa hela. Ya kwanza ilikuwa ya rada, hii ni ya pili, na ni kwa ushirikiano mkubwa wa serikali ya Uingereza kwa kuonesha njia katika kusaidia nchi maskini zinazodhulumiwa na wapokea rushwa na watoa rushwa. Maana zipo nchi nyingine ambazo hodari sana kunyoshea kidole wapokea rushwa kwenye nchi maskini, wakati hawaangalii upande wa mtoaji rushwa ambao ni makampuni yao kwenye nchi zao. Kwa hiyo natoa wito kwa nchi nyingine tajiri kwa kweli kutoa ushirikiano kama ambao serikali ya Uingereza imeonyesha kwenye kesi hii. Nazishukuru sana taasisi zetu, Benki Kuu, TAKUKURU, Financial Intelligence Unit na wengine. Manake mmesoma kwenye vyombo vya habari watu kama vile ndio wamegundua kwamba kulikuwa na tatizo. Kumbe si tangu 2013 ni jambo tulikuwa tunalifuatilia. Nimewatajia hapa. Ukaguzi wa Benki Kuu ulifanyika Julai 2013. Na kipindi chote hicho tumeshirikiana vizuri sana kati ya Serious Fraud Office ya Uingereza, Benki Kuu ya Tanzania, TAKUKURU, Financial Intelligence Unit na wengine. Na wote hawa wametimiza wajibu wao vizuri, na kwa kweli nawashukuru sana viongozi na taasisi zetu kwa ushirikiano mkubwa ambao waliutoa kwa Serious Fraud Office na ulioiwezesha Serious Fraud Office kushinda kesi hii na sisi kurejeshewa fedha ambazo bila shaka zitatusaidia kutatua matatizo yetu mengine ya maendeleo na kero za wananchi. Na baada ya ushindi huo, uchunguzi sasa unaendelea ndani ya nchi. Maana ushindi London, sasa tunarudi ndani ya nchi ili tujue hizo dola milioni 6 zimekwenda wapi, kama zilitumika kumhonga mtu zimemhonga nani. Na katika hili tutaomba ushirikiano wa wenye kampuni hiyo ya Egma, ambao kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari kutoka Uingereza kwamba kiongozi yake alikuwa ni Bwana Harry Kitilia ambaye ndiye alikuwa kamishna mkuu wa mamlaka yetu ya mapato, Bwana Mboya ambaye alikuwa kwenye Capital Markets, na bwana mwingine nafikiri anaitwa Gaspar Njuu, na pengine ameongezeka mwingine. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali, ombi letu na ombi la rais binafsi kaniambia ni kwamba watoe ushirikiano katika uchunguzi ambao unaendelea ndani ya nchi sasa hivi. Hapa naomba niweke kitu kimoja wazi. Utaratibu wa sisi kukopa haukuwa na tatizo lolote. Umekwenda vizuri tu. Kilichogomba ni kwamba ile benki ambayo ndio ilikuwa lead manager, wao ada yao ni 1.4% ya mkopo, lakini Stanbic hapa wakaongeza 1% kwa ajili ya local agent ambayo sisi kama serikali hatukumuhitaji, wala Standard Bank wenyewe ile London hawakuhitaji kuwa na local agent. Sasa kesi iliyoisha London ni kwamba malipo haya hayakustahili. Kesi ile imeisha kwamba fedha hizo turejeshewe. Kinachoendelea hapa kwetu ni hizo fedha sasa zilikwenda kufanya kazi gani? Kama zilitumika kuhonga mtu, zimemhonga nani? Hiyo tu. Na kama kuna kodi zetu ambazo zitakiwa zilipwe kwa transaction ile ya Standard Bank, hiyo kama tunavyosema withholding tax, na hiyo pia tuifuatilie ilipwe. Ndio kazi ambayo inaendelea ndani ya nchi sasa. Ukopaji wenyewe haukuwa na tatizo lolote.
Tumefanya kama siku zote tunavyofanya vikao vya kamati ya madeni, kila kitu kuwa sawa. Tatizo hapa tu ni zile fees za Standard Bank, kwamba fees yenyewe kutoka London zilikuwa 1.4, kuja hapa mjini zikaongezeka zikawa 2.4. Kwa hiyo tunachofuatilia sisi hii 1% hii ambayo ni dola milioni 6 tunarudishiwa ndio, lakini lazima tujue zilienda kwa nani.